Uongozi wa Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji TEKU kilichopo mkoani Mbeya kimekanusha taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba chuo hicho kimefutwa. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji TEKU kampasi ya Mbeya, Profesa Herman Mwansoko amesema
Sote tuelewe kwamba Chuo Kikuu Teofilo Kisanji campus hii ya Mbeya ambayo ndio campus kuu hakijafutwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, ila kimesimamishiwa udahili kwa wanafunzi wapya kwa programu zote kuanzia ngazi ya astashahada hadi shahada ya uzamivu kwa mwaka wa masomo 2018 hadi hapo Tume ya Vyuo Vikuu itakapotoa tamko jingine. Ndivyo walivyoandika kule, mpaka tutakapotoa tamko jingine. Sasa mwaka wa masomo huu unaanza Oktoba mwishoni.
suala hili la kufungiwa vyuo limeanzia wapi? Makamu mkuu wa chuo cha TEKU Profesa Herman Mwansoko amesema.
Hatua ya kuvifungia baadhi ya vyuo ilitolewa mwaka 2017 Ya 17. Kwa hiyo vilitakiwa vifanye marekebisho fulani mwaka wa 17, mwaka wa masomo 17 18, ili kama ikiwezekana mwaka wa masomo 18 19 ndio mwaka huu baadhi vingeweza vikafunguliwa. Na sisi tulikuwa chuo chetu cha Teofilo Kisanji kilikuwa kimojawapo, kulikuwa na vyuo karibuni 19 hivi. Jambo la pili ni kwamba Tume ya Vyuo Vikuu nimesema imekifutia kibali kituo cha Tabora ambacho kiko chini ya TEKU hapa Main. Na wanafunzi wote wa shahada ya kwanza hapo Tabora wanaoendelea na masomo watabidi wahamishiwe katika Chuo Kikuu TEKU campus ya Mbeya hapa, au wengine wanaweza kwenda Dar es Salaam. Kwa kweli wana uhuru ule. Na hii ni kwamba tulikuwa tumeshafanya mipango na tume, yani tumewasiliana kabla, kwa sababu tunaona pale Tabora hali kidogo ni tete, majengo yao na nini. Tunaomba turuhusiwe wale wanafunzi walioko pale Tabora tuwahamishie Mbeya, na wale ambao watataka kwenda Dar es Salaam they can go to Dar es Salaam. Naona kwa hiyo ukisoma kwenye tamko lao la nani la TCU unaweza kufikiri na kwamba wao ndio wameamrisha kwamba okay, watu wa Tabora wote kwenda Mbeya. Kumbe kulikuwa na mawasiliano na makubaliano kwamba jamani, basi wale wa Tabora tuwachukue tuwalete huku Mbeya waje wamalize degree yao vizuri. Na hapa sisi tumeboresha kwa kweli sasa hivi hapa TEKU hapa Mbeya sasa hivi tumeboresha sana upande wa walimu. Kama sisi tukiweza kuhamisha hizi kozi, na ndio tunataka actually mpango ni kuzihamisha hizi kozi zote non degree kuzipeleka NACTE. Kwa hiyo NACTE wakishakubali udahili unaokuja tunaweza wakitangaza dirisha lingine la udahili tutaweza kuingiza wanafunzi ambao wanapenda kusoma hizo kozi za NACTE. Na wale ambao wanaendelea nazo au ni kwamba wataendelea nazo. Maana tuna wanafunzi hapo wa diploma, tuna wa certificate, tuna hata chuo cha walimu hapa ndani ya chuo kikuu. Wale wanaendelea. Kwa chuo cha walimu chenyewe kiko sasa kiko chini moja chini ya wizara.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.